Wewe ni Jehova.
Tunasema asante kwa wema wako wa ajabu. Tunasema asante
Unaonekana ndani kwa hali ya kipekee, peleka mito kwa hali ya kipekee, nyota inajua jina kwa hali ya kipekee. Na ndio maana ninasema waimbaji, ninakuabudu, waimbaji nikuabudu wewe Bwana, haujawahi kulinganishwa na chochote. Wanadamu wakitazama vitu vyao, wanaambia kiumbe kinachotumika ndivyo vinavyosema, lakini hawafikirie Bwana. Na ndio maana ninasema kwa uumbaji wako Mungu na kauli yako hakujawahi kuonekana mtakatifu kama wewe. Wewe ni mtakatifu wa milele. Ninakuabudu Bwana nikulinganishe na nani na wewe, nikufananishe na nani na wewe, nikufananishe na nani na nani? Dunia ni kufananisha na kitu gani? Kila kitu chote Bwana ni kichafu, hata dhahabu, ili dhahabu ifanye kazi, cheti iguswe. Hata almasi ifanye kazi, cheti ipite kwenye vyombo. Kila kitu duniani ni kichafu, nikulinganishe na kitu gani? Hata mawe ya thamani ili ifanye kazi, yapate silaha kubwa, zinapandisha mawe ya thamani, yanapitishwa katika chombo, Kwa uumbaji tunakuabudu Bwana.
Lakini Baba, kwa hizo kiasi kwenda
Ikiwa tunatembea kwenye udongo, Bwana ni wewe umeweka udongo.
Baba
Ikiwa tunaiona miti, ni wewe Bwana umeweka miti.
nakotoka, nakotoka
Ikiwa tunaiona milima na mabonde, ni kwa neno lako Jehova.
Jehova, wewe ni
Milima inasimamishwa kwa mawe, na ndio maana tunakuabudu, ambaye wewe ni mwamba usioweza kupasuliwa.
Mungu uliye juu ya wewe ni Mungu
Elohim, tunakuabudu Mungu muumbaji.
uliye juu ya mabonde,
Umetuumba kwa hali ya kipekee, umeweka servo na servele.
wastahili
Tunapokufa inageuka kuwa maji, lakini wakati tuko hai inafanya mambo ya ajabu, inatengeneza mandege, inatengeneza vyombo vya kwenda chini ya maji, inatunza wengine.
utukufu ni wako na uwezo na ushindani
Elohim, umetuumba na matiere gani Papa? Hata wenye elimu hawatambue lolote.
Pokea sifa Jehova,
Unasifika kwa kuumba wewe.
heshima ni
Kwa utakatifu ni nani anaweza kulinganishwa na wewe? Hata mawe ya thamani hayalinganishwe na wewe, hata dhahabu hailinganishwe, sababu dhahabu ifanye kazi, sharti ipitishwe kwenye moto.
zako.
Hata almasi kwa kufanya kazi, sharti ipitishwe kwenye vyombo. Kwa hiyo Bwana, hakuna kilicho safi duniani kama wewe.
Naweza.
Ndio maana mwimbaji anasema, kwa uumbaji tunakuabudu, kwa utakatifu tunakusifu.
Asante Jehova.
Unaweza yote Jehova. Asante.
Shangilia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tujifunze kumimina mioyo yetu mbele za Bwana. Wakati wa sifa na abudu ndio Mungu anashuka na kufanya mambo makubwa walizokuwa nazo anakwenda kutenda. Na kabla ya kupisha mhubiri, nitangazia kwamba tuna msiba wa mwenyekiti wa vijana. Mwili wake alikuwa na mtoto alikuwa tangu kupita wiki, na yuko nyumbani hapo kanisa, kwa sababu tunazingatia sana mambo yetu, hakuna ubaguzi. Kwa hiyo lazima ufike pale, pokea hata maji, hata soda, kwa hali ya kuwa kwa kusema dia na wale kulia. Kwa hiyo nakuomba kama una muda leo ufike pale, ili tuweze kubariki kwa nyimbo, pia ibada fupi pale, tukae pale, pale culture pale, wale kupata muda tupate ibada fupi. Kwa hiyo ibada ya muda kesho, pia na kesho bado tunasubiria kwa taratibu mazishi. Watu walikuwa wa Tanzania, wengine Warundi, wengine wa Tanzania, na bahati mbaya alikuwa risasi kwenye maandamano yale, kwa hiyo fariki mtoto wa miaka 20, 21. Kwa hiyo tufike pale tumuombee pia mama shemasi wetu, mama Feza Mbanga, na ibada ya msiba, mtoto wa mdogo wake anaishi Tom Kalemi, naye pia amefariki, mjukuu wake, mdogo wake amefariki kwa ibada ya msiba. Na kunipigia simu kama pole, kwa muda fika pale utakuwa unaombea. Amen. Basi ndio kusikia neno la Mungu. Naomba funga masikio yako usikie ujumbe, na baada ya ujumbe usiende, kuna meza ya Bwana. Tengeneza maisha yako, tubu, ungama ili utumie meza ya Bwana. Na pia tumkaribishe Mama Asha Isa aombe mhubiri. Karibu sana, ombe mhubiri mahali uliko, simama ombe mhubiri. Mama Asha Isa ombea mhubiri. Shemasi Pekisi kwa
Asante Baba, asante kwa neno Baba, kwa ajili ya kusikia neno lako la siku. Ni mwanadamu Baba, hataweza kuelewa, anayaweza yote kupitia wewe Mungu unayepatia nguvu na uweza. Tunaomba Baba, endelea kumtumikisha tena chombo chako, umuongoze Baba, atakayoyatoa Baba yatoke kwako. Na sisi pia wasikilizaji wa neno, fungua mioyo yetu ili neno lako likae ndani yetu, tulicheue usiku na mchana kama vile mbuzi likicheua majani.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba hapo kuna mgeni pale pale kile mgeni wetu. Huyo mgeni kuna mgeni pale msalimie kidogo. Sio mgeni. Ni mwenyeji. Ni mgeni, mimi sijamuonaga huko.
Hapana, nimeshaingia mara nyingi sana.
Ah, sio mgeni eh? Ah, tumeshukuru. Basi mtu mhubiri anasimama, sema neno moja ndani ya moyo wako. Mungu weka neno kwenye kinywa cha mhubiri ili aseme na maisha yako. Amen. Basi anaposogea hapa mhubiri, piga makofi na vigelegele, piga makofi, piga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninaweza sema mbona hakutega kichwani juu pastor na mwinjilisti ishakuwa anakwenda. Nilimwambia vyote vyenye utaona ni rahisi utaniwekea. Sasa hivi nimewekea ilikuwa rahisi. Amen, amen. Wimbo ambao waliotunga wa maabudu na sifa ni wimbo umenifurahisha. Wakati nimesikia kwa uumbaji tuna kusifu na kwa utakatifu tunakuabudu. Unapoangalia dunia na mavazi tunayoivaa yote, sisi wenyewe tumetoka kwa mambo ambayo Mungu mwenyewe ameyaweka. Amen, amen. Kwa hiyo kwa uumbaji tunapaswa kumwabudu, hakuna mwingine. Hata watu watoe maulande yenyewe inagharamiwa, zinaleta fujo hata manyumbani mpaka sasa. Unakuta mme na mke hawapatani juu ya nguo ambayo imetoka kwa vitu vilivyotengenezwa na Mungu, lakini vimepitishwa vyombo vya wanadamu ili tena vigharamiwe kwa miili ya wanadamu. Mungu ni wa ajabu. Amen, amen. Bila kukawia, sababu tuna vipindi vingi, tutapenda tusome kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu. Tunasoma Yohana Mtakatifu sura yake ya 17. Sura yake ya 17 na mstari wa 3 hadi 8. Sijue ndugu mwinjilisti ambaye uko tayari unaweza tusomea.
Sura yake ya 17 mstari wa 3 nasema hivi: na uzima wa milele ndiyo huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na leo na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani anaweza tukumbusha neno la Jumajana, Jumapili iliyopita? Sijue ndugu Makaya anaweza tukumbusha mwalimu wa Jumapili alitufundisha nini?
Jumapili alitufundisha neno lisemalo usichafuke.
Usichafuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchafuka na usichafuke ni mambo mawili. Yaani ni kitu mtu alikuwa safi, kilikuwa kizuri, sijui kama ninaweza tumikisha namna gani. Sawa hii screen ya sawa hiki kitabu hapa akina doa, sababu tu kilisha kwako rangi mbili. Lakini tunasema hii tunaita njoo Mkiingereza unaita ndugu Shukuru mwenye unajua. Hii ni orange. Hii kichote kitabu hapa bila kutia ingine doa. Akina uchafu akina uchafu, akina doa lingine. Sasa mwenye kitabu ananipa na ananiambia usikichafue. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiandike maneno mengine hapo isipokuwa hiyo rangi moja. Mwalimu akasema watu wengi wamekwisha jichafua na kuna wengine wako karibu kujichafua, lakini akatupatia onyo, usijichafue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Na Wakristo tunajichafua njia tusizozielewa au tunazozielewa, sababu kuchafuka ni maamuzi na kutokuchafuka nako vile vile ni maamuzi. Na unapofanya maamuzi ya kuchafuka, kuko hukumu unayowekwa, na unapoweka maamuzi ya kutokuchafuka kuna zawadi inayowekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukumu ya mtu au kitu kinachochafuka, nguo ikishachafuka kuna mawili. Siku moja wakati nimetoka kazini, nimekuta shuti langu limekuwa na doa fasi moja. Mido na ile ingine mnasemaka nini basema Kiingereza? Elementary school. Lakini kule kwetu tunasomaka science, unakuta anatomy, botanique na zoology. Muhiyo mo botanique unakuta tunaambiliwa mimea nayo ni viumbe vinavyoishi. Sababu navyo vinapumua. Ile mizizi yao ndio inawalisha, ile mai inalisha mmea. Majani nayo ni viumbe vinavyoishi. Wanyama ni viumbe vinavyoishi. Wote wanaishi, lakini nao wanakufa. Nao wanakufa. Wakati Adamu alipokosa katika shamba la Eden, ni wakati na mimea nayo ilianza kufa, sababu nayo ilianza hoza mizizi. Unaweza kuta mmea porini, mti umekauka kabisa, kumbe mizizi yake ilikosa rutuba ndani na mti wenyewe unakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimea ina maana yake. Kitu kinachoishi kina kazi yake. Tukienda kumimea, kama kwa mganga kuna jaa wagonjwa, dawa zinatoka kwenye mimea yenye kuishi, yenye kuwa hai. Dawa zinatoka kwa majani yenye kuwa hai. Dawa zinatoka hata kwa samaki. Waganga wajuzi, kama unakuta nchi zenye kuendelea zinachunga viumbe visimalizike, ni sababu ya hiyo kumsaidia mwanadamu aishi vile vile. Amen, amen. Sababu utakuta hata kwa wanyama kunatoka madawa, na kwa kupima dawa kama itaponya, kwa mganga aliyeelimishwa anapima kwa wanyama, lakini kwa waganga ambao wamekuwa katika elimu nyingine utakuta anaenda pima kwa mtu, kesho anaondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo tunaona kitu kilicho kizima kina kazi gani? Kitu kilicho kizima kinapana uzima kwa kitu kingine. Kitu kilicho kizima kinakuwa na matumaini.
Kitu kilicho kizima kina maneno, kina hali ya uzima, vitu vya kuishi, kina mawazo ya kuishi. Kama miti iko mzima, iko na kazi ya kutufanya sisi kuishi, iko na kazi ya kufanya hata wanyama, sababu kwa nchi zinazoendelea kuna waganga wanaotunza wanyama, nao vile vile wanatunzwa na hayo hayo majani tunayoyaona, wanatunzwa na hayo hayo hiyo miti tunayoiona. Kwa hiyo kitu kilicho kizima kina kazi kubwa kupa kitu kingine uzima. Amen, amen. Na mwanadamu naye ili aishi sherti apate kitu kilicho kizima. Ili sisi tule nyama tunachinja ikufe kwanza, njo tunaikula itupatie nini? Uzima. Chenye kinaoza atule, chenye kimezikwa atule, chenye kilisha kuwa mifupa atule. Mwenye alishakuta mifupa ya samaki ilioza kumchanga na alete ile mifupa apige ni nani? Hakuna hata mmoja. Kumbe mwanadamu kwa kuishi sherti akule kitu kife kimpe uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu kilicho kizima kina matumaini hata ya kesho, kina mawazo ya kuendelea. Siku moja nilikuwa na wenyewe wanaweza kumbuka Mwalimu Andre Nsombo alienda fia Kinshasa. Siku moja alisema mfano moja, Mtambala, hata mzee wa miaka 85, sababu kule kwetu mzee wa miaka 85 hatoki nyumbani, lakini huku nakuta ana drive. Ukimwambia mlangoni kuna watu wenye kuwa na silaha au kesho watakuya kuua, watamkuta iko wapi? Iko Walmart. Iko anafanya nini? Anatafuta kuishi. Sababu gani? Angali mzima. Tusomee Yohana. Tusomee Yohana tuone mtu aliye mzima ni mtu mwenye kuwa na hali gani. Yohana sura 5 mstari wake wa 28
5:20.
na 8.
Msitaabike, msistaajabie maneno haya,
Msistajabie maneno haya,
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
kwa maana saa yaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee Warumi 6:23.
Rumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliye mzima, tukiangalia mtu aliye mzima kwa mwili ni mtu anatamani aishi vizuri, anatamani akule, anatamani awe na pesa, anatamani awe salama, hapendi asikie kama kuko trouble maisha yake au akili yake. Anapenda kila kitu kwake kiwe vizuri jinsi anavyotaka. Huyo mtu utasema huyo mtu iko mzima. Na wenye elimu wanasema mtu aliye mzima ni mtu mwenye akili yake inatumika vizuri, anawaza vizuri, Na anafanya kazi vizuri, hapo wanamuita mtu iko mzima. Lakini asipofanya vitu vilivyo vizuri au asipowaza vizuri, wanasema ule mtu anakufa, haiko mzima tena, haiko mzima tena. Lakini tunataka sema nini kwa mtu aliye mzima? Kufuatana na maumbo tuliyoumbwa kama wanadamu, tulioumbwa kwa mfano wa Mungu. Mtu aliye mzima kwa mfano wa Mungu ni mtu aliye na maneno ya matumaini, aliye na maneno ya kupatanisha watu wengine, aliye na maneno ya usalama, aliye na maneno ya kujua uungu wake ambao umo ndani yake, ambao Mungu mwenyewe aliuweka ndani yake. Huyo Biblia inasema iko mtu mzima. Hata serikalini wanajuana walio wazima kwa kujua kutimiza mipango ya serikali au utaratibu umewekwa na kiongozi wa serikali. Wanasema hata na yeye anatumainia delegation fulani inaenda, ninatumainia mambo yatakuwa salama, sababu ule iko mzima, ule ni mzima. Na Yesu naye akasema nini? Musistajabie walio wazima hata wamekufa, lakini watafufuka, sababu hawakukufa. Wakati kaka yake ya Martha alikufa, kwa macho ya mwanadamu aliambia Wayahudi, huyu hakukufa bali amelala. Sababu gani? Alimuita ni rafiki, alikuwa na matumaini. Je, wewe maneno au tabia au mawazo yako, je, yanakuonyesha unaishi? Au tayari unaishi, unajiona unaishi lakini hauishi? Amen, amen. Au unajiona unaishi, kwa macho yako unaona unaishi, lakini maneno yako haionyeshi kama unaishi. Uko na maneno ya kufa. Ukiniona mimi unaona sura ingine. Na mtu mmoja kipofu Myahudi, sijue kama alikuwa wa kundi gani, kama alikuwa Mfarisayo, kama alikuwa Msadukayo au alikuwa mwandishi, sababu hata kwa wakati ule kulikuwa makundi ya madhehebu au makanisa. Alikuwa akiingia hata masinagogi, lakini alikutana na Yesu. Alimgusa turu ya kwanza, haoni, anaona watu kama miti. Yesu alimuuliza, unaona nini? Wewe huku unahubiri, wewe huku unatoa, wewe huku unaingia kwa ibada, huku unaona nini? Wapi? Mwa kanisa sioni Mkristo hata mmoja. Hapa wataenda mbinguni hapa. Yesu akasema hata huyu mtu haiko mzima, hayakuwa mzima hata tena, acha nimguse turu ya pili. Alipomgusa turu ya pili, akageuza masemi, nimewaona watu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamuona Tazose kama Tazose, ninamuona ndugu Shukuru kama Shukuru. Yesu akakubali, huyu amefunguliwa macho. Na ndio maana kanisani tunaingia walio wengi, hatuishi, tuko watu waliokufa. Na mtu aliyekufa na mawazo ya kufa, mtu aliyekufa na masemi ya kufa, mtu aliyekufa na ana mipango iliyokufa, haana mipango ya kuishi. Akimwona Shukuru ana suti, mawazo yake ni kuwaza vibaya tu, hawazi vingine. Haikosi ile suti alikopa, haikosi ile suti alienda kodi, haikosi ile suti iko na deni, haikosi ile suti haimwenee vizuri. Hautamsifia Shukuru kwa suti lake. Sababu gani? Ndani yako wewe hauishi. Mama moja akaniambia, alikuwa Mkristo Mtambala, Congregation za Kristo, walio wengi hawaingiake kanisani, walio wengi wanabakiaka mlangoni, na huko wanajidai kanisani wanaimba, wanajidai wanahubiri, wanajidai wanatoa, lakini nafsi zao zimebaki nje, ndani wanaingiza ni miili. Tunaenda na jambo la umilele. Mwenye kuwa tayari atusomee kitabu cha Yohana sura 3 ambayo kuko mtu mmoja aliuliza, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Yohana sura 3 mstari wa 36, kama sikudanganyika, ile ya Nikodem. Njoo hapo evangelist.
Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Hiyo chapter kulikuwa docteur en theologie, mtu mwenye alisoma elimu ya Biblia ya hali ya juu, kiwango cha juu. Alisoma elimu mesianika akasoma hayo, profetika akasoma hayo, maandishi ya Musa akaisoma, ikawa mkichwa chake na akaitumikisha kabisa, hata serikalini akakuwa anaitumikisha Nikodem. Mshahara aliyokuwa akitumikia, sababu watu wengi tunasoma ili tuishi, ili tuwe na maisha, ili tuonekane watu wenye kuishi duniani, ili tuonekane watu wenye kuwa na heshima. Lakini huyo Nikodem aliposikia habari ya elimu mpya, elimu ya uzima wa milele, Nikodem akawaza kichwani mwake, ikiwa ninasoma mie Nikodem, ni sababu niishi, sababu nionekane niko mtu duniani. Ni kitu kingine gani ambacho kinanikosa nisiishi? Pesa ninazo, kila mshahara kama daktari naupata, heshima na niko nayo, kila mahali ninapewa nafasi ya mbele. Ni kitu kingine gani ili niupate uzima wa milele, ili niendelee kuishi? Hakutosheka na mshahara, hakutosheka na heshima, hakutosheka na manyumba, hakutosheka na kuwa na suti nzuri au gari nzuri au nyumba mzuri, lakini akaona vyote hivi, hii nyumba haitaishi. Nyumba kama ikaamo watu, hii kanisa tuacha ibakie tu ena amwingie mtu au miezi 3, hapo tutaanza ona pori na hapa tutaanza ona vumbi. Alafu ujiulize hiyo vumbi imeingia namna gani humu ndani. Utajiuliza wewe peke, vumbi iliingiaye na kuna fungwa akuingie hewa, lakini utakuta vumbi. Nikodemo akasema no, haviwezekani. Hivi vitu vyenye tuko navyo vinaonyesha viko na muda. Hii neti yenye makaya iko nayo inaonyesha hata kama akuivaa akiacha tu munyumba tu itakutaniwa iko na vumbi. Inanibidi nitafute lineti yenye atikibakia nikitembee isitoke, iwe hivyo hivyo, haitachafuka, haitavunjika. Yesu akamjibu, hauna kitu kingine utakachokifanya, hauhitaji kutoa sheke yako, Papa Obedi. Sababu kuna wengine wana elimu anasema purgatoire, unatoa sadaka ya kukomboa aliyekufa ili atoke kwa wafu aingie kwa uzima. Hapana. Yesu akamwambia ni kitu kidogo lakini ni kikubwa.
Jibadilishe, jirudishe ndani na ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikodemo akasema, mimi kama mtu mkubwa, vipi nitarudia tumboni mwa mama yangu ili nizaliwe tena? Yesu akamwambia, anayeongozwa na roho ni roho, na anayeongozwa na mwili ni mwili. Sababu gani? Mwili unaoza baba, mali zinabakia, nyumba zinabakia, magari yanabakia, manguo nikikufa sasa hivi wanapigania ni ya mkubwa yangu, tumia wa ndugu yake kama asili yetu. Mbele ya wayomba, mlete na manguo ya wake, mlete na vinyali acha hapa. Banaanza vipigania. Alitumika sana hii yote miaka na hivi tuko huko na ritani muzihesabia hapa, kumbe hamuna kitu. Yesu akamwambia, no, kilicho cha mwili Nikodemo ni cha mwili, akiwezi kupa uzima. Kitakachokupa uzima ni kilicho cha roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Paulo akasema kuna aina mbili, kuna mtu wa mbinguni na mtu wa duniani. Wakati ninapopoteza uhai, huyu mtu wa duniani anabaki duniani na mtu wa mbinguni anaenda mbinguni. Na huyu mtu wa mbinguni ni nani? Mtu wa mbinguni ni roho, ni roho. Sasa tufanye nini ili tupate uzima wa milele? Tubadilike. Amen, amen. Tubadilike, tuwe na maneno mazuri sisi kwa sisi, tusemeane vizuri, sababu tuliumbwa kwa picha ya Mungu. Tuliumbwa kwa picha ya Mungu. Dada, uliumbwa kwa picha ya Mungu. Mama uko hapa, uliumbwa kwa picha ya Mungu. Baba uko hapa, uliumbwa kwa picha ya Mungu. Na picha ya Mungu sio hiyo sura. Watu wengi tunapoteza picha ya Mungu tukiangalia sura. Huyu ni wa kutoka China, huyu ni Mchina, hatuwezi kala naye pamoja. Huyu anatoka Irani, huyu sisemeane naye vizuri. Kama Irani kuku vita, ni huyu mtu hapa tupendane nao. Juu ya nini tunapoteza picha ya Mungu? Mungu hana hayo maneno hata siku moja. Aliye picha ya Mungu hana hayo maneno. Maneno ya kuangalia sura, maneno ya kuangalia nguo, maneno ya kuangalia usemi, maneno ya kuangalia hali ya kuishi, haiko hali ya Mungu. Na huku tunakuyaka hapa tunaabudu. Namkumbuka Reverend Pasteur Lwangi Labianobe. Wakati tuko kusikukuu ya Bonane, watu waliimba, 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 waliimba. Wakati wimbo uliisha, akasimama akasema, mungalikuwa watakatifu humu mkanisa, ni manjanji ngeruka tungeenda sie wote leo. Nakumbuka hilo neno alilolisema, alishakufa. Tungekuwa na picha ya Mungu humu mkanisa, tungekuwa na picha ya Mungu tunapokutanika, hata na mchawi angalisema tangia leo naacha uchawi. Lakini anapokuya ingia aseme, ona michezo ya mtambala pale, si ile tunachezaka chezaka hiyo. Kumbe hapa napo tunakutana naka hapa. Kumbe hapa napo kuko kiwanja. Nitaendelea kuya kuikala hapa. Sababu gani? Alikuta wene chama. Picha ya Mungu imepotea sababu ya heshima za dunia. Wa mwili atabaki kuwa mwili na wa roho ataokolewa na roho. Amen, amen. Uzima wa milele unaanza wakati gani? Tunaenda kumaliza, msisema anakawiaka sana.
Uzima wa milele unaanza wakati gani? Tusomee kwanza 6:47 Yohana, na utaturudilia hivyo hivyo ile yenye tulisoma 17:3. Tuko tunaenda kumaliza
47.
6:47 ndio.
Amini, amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
yeye aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima wa milele unaanza wakati gani mama? Ukiamini. Uzima wa milele bwana katibu, ukiamini nini? Kama utapata sheke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana ananifurahishaka wakati anafanya project. Kazi ya Mungu ukipenda ungali kijana ni vizuri sana, na usipokeshea ni hatari sana, sababu kijana akitoka mkanisa kumrudisha sio rahisi, na kumuweza ili asimame kama Mkristo sio rahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akubariki kaka, na ukeshe hivyo hivyo. Nasikiaka habari zako kwenu, uko na behavior mzuri. Uzima wa milele unaanza ukiamini kama Mkristo. Na unaanzia wapi uzima wa milele? Uzima wa milele hautaanzia mbinguni, hapana. Tunaanza uzima wa milele hapa duniani. Munasikia badada? Munasikia? Usisema aseme nitaanza uzima wa milele nikishaolewa, hapana. Uzima wa milele unaanza hapa hapa duniani. Na ndio maana hauwezi muelewesha mchawi kuhusu uzima wa milele. Hauwezi. Mchawi mwambie aseme kuko uzima wa milele, anakusikia kama vile unapoteza akili. Sababu ana vivre uzima yeye. Mchawi anaishi uzima, iko hapa duniani anauishi. Lakini maamuzi aliyo nayo yako na matokeo mabaya. Simkatae kama aishi uzima mchawi. Mchawi anaishi uzima wa milele hapa. Sababu mambo yenye anaishi hauyaoni kwa macho yeye, yeye anaishi kiroho. Unaweza ukawa naye mkanisa, unaweza ukawa naye nyumbani, unaweza ukawa naye kazini, iko anafanya kazi kiroho. Na mko naye live hivi, mko naye live na iko anafanya kazi iko pale. Alafu mwambie uzima wa milele uko mbinguni, hata kukubali. Atakwambia uzima wa milele ni hapa. Sababu action zake zote ziko hapa hapa. Kwa hiyo uzima wa milele unaanzia hapa. Fanya maamuzi kwa ajili ya uzima wa milele. Na maamuzi unayokamata yako na matokeo yake. Kuna matokeo mawili juu ya uzima wa milele. Muamini Yesu ili uwe na uzima ambao hautaisha. Na ukiwa ndani ya Yesu kwa maneno mazuri na tabia mzuri unaionyesha hapa duniani, na mbinguni ni hiyo hiyo tabia na maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina muda, maisha ya umilele haina muda. Aseme hapa nikiwa hivi mbinguni nitaenda kuwa vingine. Hapana, tunaianzia hapa hapa. Ukiwa unaishi na ndugu yako vibaya, umechagua uzima wako wa milele vibaya. Ukiwa na ndugu yako vizuri, au serikali vizuri, au matendo na njia zako vizuri, umechagua uzima wako wa milele vizuri. Sababu unauanzia hapa hapa. Amini Yesu ndugu. Hakuna njia ingine ya uzima wa milele. Uzima wa milele uko ndani ya Kristo peke yake. Petro akasema nini? Wakati walipokuta kiwete kinatembea, wakamuuliza huyo ni nini? Petro akasema hapana, Ni kwa jina la Yesu peke yake ndio maana huyo mtu anatembea, sababu hakuna jina lingine walilolipewa wanadamu ili waokolewe nalo, ni jina la Yesu peke yake. Muamini Yesu. Hata tabia mbaya, hata maneno mabaya yanakuonyesha unakufa, lakini unatembea. Yanakuonyesha huku mzima na huku unatembea. Hata tabia mbaya, hata njia mbaya, hata mawazo mabaya, hata mawazo mabaya, hata maneno mabaya, hata njia mbaya, ili uanze uzima wako wa milele hapa. Biblia inasema tutapokea maradufu. Tunaanza pokea hapa duniani na mbinguni pia. Ni hapa duniani na mbinguni pia. Tumalizie kitabu cha Warumi na Mathayo 25 na 46. Warumi 6:23. Warumi 6:23, Papa Evangelist.
6:23 inasema, kwa maana
Kwa maana
mshahara wa dhambi ni mauti,
mshahara wa dhambi ni mauti.
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Mathayo
25 na mstari wake wa 46.
25:46 inasema, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele,
Na hao watakao kwenda katika adhabu ya milele,
bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
bali wenye haki wataingia katika uzima wa milele. Ya kuonyesha uko mzima, umekamata maamuzi hapa hapa hivi. Unaishi na maamuzi yako. Unaanza uzima wako wa milele wa kuteswa hapa hapa duniani. Ukichagua wewe ndio wa ukabila, wewe ndio wa kutumainia ibivugwa na chambo cha barafiki yetu. Ukichagua hapa hapa duniani na mbinguni hivyo hivyo. Alafu utajiuliza mbinguni ni wapi? Mbinguni ni mahali pasiri pa Mungu peke yake. Haiko huko juu, hatuelewe mbinguni. Mama, unajua mbinguni we? Aujue direction ya mbinguni? Niko nauliza we mwenye unaangalia mwenzako. Wewe wa kitambala cha basoda. Unaona? Iko nauliza wewe, unajua direction ya mbinguni? Hakuna mwenye anajua direction ya mbinguni, hakuna. Hakuna mwenye anajua direction ya mbinguni, hakuna. Mbinguni ni siri ya Mungu. Biblia inasema kufumba na kufumbua hamutaniona. Kufumba na kufumbua mtaniona tena. Na ndio maana shetani ana option zote za Mungu. Ana option zote shetani. Anaweza kujipoteza hapa na anakuya tena, nilikuwa mbinguni, anaruka anaruka, anajaza watu huku na utamuita ni wa mbinguni. Kumbe ujue siri yake. Siri ni ya Mungu ya mbinguni. Kufumba na kufumbua ndio gisi Biblia inasema. Kumbe fanya maamuzi ungali hai. Fanya maamuzi, mwamini Yesu. Mwamini Yesu, tuachane na tabia mbaya, tuachane na maneno mabaya, tuachane na njia mbaya, tuachane na mawazo mabaya. Option zote za Mungu shetani alikuja nazo kama malaika wa kwanza. Yeye kama malaika wa kwanza, kama ni kuimba alikuwa akifanya hivi tu, eh? Si ndio hivyo? Unasikia nzenze za kwa, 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 mtakatifu mtakatifu. Ziko zina Biblia inasema ni humu mwili wake ndio zilikuwa akifanya tu hivi tu. Kama ni makordeo unasikia wow. Hivi vitu vyenye bana imite ya makordeo, magitare, ni maimaje zenye watu wanapata. Ni siri inaibiwa huko, ambao nafsi zinaiba, zinaleta ile picha. Tuvifanye tuvionyeshe kama ni mbinguni. Na ndio maana elimu ni nyingi.
Utadanganywa aseme no, hakuna mbingu, hakuna mwisho wa maisha, alafu muulize aliyeandika iko wapi kama hakuna mwisho wa maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe na maamuzi mazuri, tusimame. Wakuabudiwa, wakuinuliwa ni wewe Mungu, Mungu wenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu shana wewe, oh Mungu, oh, oh, Baba Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe, oh Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Tumetoka mbali, Mungu ametusaidia kuja katika nchi ya maendeleo. Jamaa nyingi zinakosa amani, mme na mke wanakosa amani, wazazi na watoto wanakosa amani, wamejivuruga, wamejivuruga wenyewe. Kila mtu kama vile wasomi wanasema on s'aime mais on est divisé par les intérêts. Tunapendana lakini mafaida zinatuma sisi tujibague. Na iko hata makanisani unaweza kuta watu wanaimba wanacheza, lakini wako deja ni magonjwa iko mioyo yao, iko mwakili zao. Na ndio maana utukufu wa Mungu kanisani haumo. Tufanye maamuzi mazuri. Aliye mzima na matumaini ya kuishi, lakini mwenye anakufa hana matumaini, hapana. Na ukiwa na maamuzi mabaya unaanza hukumiwa hapa na mbinguni, na hiyo nchi ya siri utahukumiwa. Nafsi yako itakuwa ya kuteseka kila siku, kama vile watu wanaoabudu etide ya manafsi wanasema nafsi zilizokufa mbaya zinarudi kutesa dunia. Nafsi iliyokufa ikiua, ikizini, ikidanganya watu, hiyo nafsi iko inarudi tena duniani, inatesa dunia, inadanganya dunia na kuvuruga dunia. Na sisi tuliumbwa kwa picha ya Mungu kwa ajili Mungu aonekane duniani. Tuombe, tuwe na maamuzi mazuri. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tuko mbele zako mchana wa leo. Neno ambalo nimekubali kulisema mbele ya mkutano wako, nalo vile vile liko mbele ya uso wangu, uzima wa milele. Ninatamani kuwa mzima hapa duniani na ninatamani kuwa na mzima tena, uzima usiokwisha. Uzima huo unapatikana ndani yako. Neno lako linanifunza ya kuuliambia wa mitume wako, nimewaambia maneno ya uzima, na maneno ya uzima ni kumjua Yesu pekee. Kujua Yesu, kujua maneno ya Yesu, kutembelea maneno ya Yesu, hiyo itanifanya kuwa mzima duniani na uzima mwingine usiokwisha. Tunapinga distraction zote zinazotufanya sisi kutokujielewa na kutokujitambua kama tuko watu wa namna gani. Kila aina yote inayotufanya sisi tujisahau tumeipinga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Jehova, ninakushukuru kwa mwema. Amen.